Chukie dawa, jitahidi umalize dozi. Waswahili wanakuambia hivi, chonde chonde usije ukajioverdose. Naitwa Kamshange, mama wa Mgundini, wananiita injinia wa Uswahilini. Jamani, samahani mabega yangu na hivi visingrendi, huku kwetu ni joto bini jua kali. Yaani tuna hivi kila saa mpaka mkono wenyewe umeteguka. Karibuni Mgundini. Nazungumza na ndugu zangu kwa sababu tuko Januari, wengine wanaita Januari. Mwezi huu umekuwa na changamoto nyingi sana, mwezi huu umekuwa na majina mengi sana. Twende tukawasikilize. Heshima yako mjomba.
Safi, hali vipi?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Karumanzira au Baba Jamari au Chande Saidi na Mmenje.
Kalmanzira mara nyingi ni waganga. Wewe Kalmanzira hiyo vipi?
Sasa hata mitume kuna akina Muhammad kwa note mitume au majina tu. Kwa hiyo ni jina tu nimepewa.
Sawa. Mjomba Kalmanzira, tuko kwenye mwezi wa Januari. Wengi wapenda kuitwa Januari kwa sababu ya wanalalamika sana njaa njaa. Kwa hiyo Januari, baada ya Januari anasema Januari. Vipi watoto kesho kutwa wanaenda shuleni na nyumbani pale nini kwenye mpango mzima wa kodi umejiandaje mjomba wangu? Maana sikukuu imepita, umetumia pesa nyingi sana.
Mwezi wa Januari kwanza changamoto yake inaanza katika mwezi wa 12. Katika tarehe 20 mpaka tunakuja kukuta Januari yenyewe. Sababu kuna sikukuu za ajabu ajabu zinazo, bajeti inakuwa inafinyika kwenye sikukuu. Tukishaingia Januari yenyewe na changamoto. Ya kwanza, pango za nyumba, ada za shule, yani kuanzia vyuo sijui hizo sekondari mpaka na primary nyingine za private hizi. Na kuandaa watoto kuhusu hizi shule zetu za Kayumba hizi, uniformu, sijui madaftari, mabegi. Kwa hiyo pesa mara nyingi inakuwa inakwenda inalenga sehemu moja, ile inakuwa ina mzunguko. Kwa kila mtu akilikamata fungu lake, anakuwa tayari bajeti langu hili kama nalipeleka shuleni, nalipeleka shuleni. Kwa hiyo hata mzunguko wa pesa unakuwa kwa mgumu, kwa hiyo maisha yanakuwa yako ya tabu mpaka kwenye mwezi wa 4 kidogo kidogo tunapata nafuu. Mimi hapa unaponiona hapa, mwanangu sijamwandalia hata hiyo fomu, sijui nitapata wapi. Kwa sababu mzunguko wenyewe wa pesa umekuwa mdogo. Kwa hiyo mwezi wa Januari ndio mwezi mgumu, tena mwezi wa tabu kuliko hata miezi mingine yote.
Mjomba, nilikuwa nasikia sehemu wanasema kwamba vimada wote sasa hivi wanaishi maisha ya tabu, yani maji yako shingoni, wanaume hela zao wanaelekeza kwenye familia. Vipi mjomba, ukiachia mbali shangazi, wale wa pembeni sasa hivi unapokea simu zao?
Hizo ndondo. Na yani ukitaka kuipata ajali mbaya kuliko ajali zote. Mwanamke alikukataa mwezi wa 10, mwezi wa 8, akikukubali Januari, hiyo ajali.
Oi, kwa nini?
Ajali.
Kwa nini?
Kuna asikukubali mwezi wa 7, kipindi hiko pesa unazo, hazina kazi. Kipindi hiki mimi naweka pesa kwa ajili ya kulipa ada za watoto. Sasa yeye ndo anajifanyia ananipenda sasa hivi. Huyu mwanamke achana naye. Hiyo ni ajali. Bora ugongo na boda boda. Ai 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 ai.
Bora nini?
Bora ugongo na boda boda kuliko kumpata huyu mwanamke ambaye anakukubali kipindi cha Januari. Huyo sio mwanamke.
Mjomba, una watoto wangapi nyumbani?
Mimi nyumbani na watoto wawili.
Umepanga
Mimi sijapanga. Ila watoto wawili wenyewe changamoto kama nimepanga.
kivipi? Hebu naomba unifafanulie hapa.
Mmoja yuko chuo, mwingine ndo darasa la 5. Huyo chuo kinatakiwa hela karibu 700,000. Mimi hapo naona hata 200,000 mfukoni sina, ndio maana nauza kabati hiyo.
Kabati shilingi ngapi?
Hiyo kabati mtu akifika 300,000 200,000 nampa nipunguze matatizo.
Ni la vyombo la nguo?
Hilo la nguo.
Basi nitaliangalia, eh? Hebu utabidi unaonyesha kabati wateja waje mjomba. Hapa panaitwaje kwanza? Maji wakiliona wakilipenda waje.
Hapa panaitwa Kigoma, mtaa Kigoma Ilala.
Sawa. Mjomba, nilikuwa nataka kukuuliza swali lingine la kizushi kidogo. Kwenye maisha ya kawaida huwa tuna plan, unapanga. Bwana, mwaka 2020 nilikuwa nataka nifanye 1 2 3 nimefanikisha. 2021 si ndio umeanza? Januari ndio mwezi wa kupanga. Mara nyingi sana Uswahilini hatuna tabia ya kupanga malengo. Wewe kama wewe, Januari ndio hii, kesho kutwa Februari mpaka mwisho wa mwaka, una matarajio gani kwa mwaka huu? Na matarajio mwaka jana umeyatimiza baadhi au ndo tunalala tunaamka kikubwa uhai?
Kwanza nikwambie kitu ndugu mtangazaji. Mimi maisha yangu sio ya kupanga. Kwa sababu mimi jambo la kwanza maisha yangu naona kama haya ya kuvimba macho. Napanga nini hapa?
Unapanga vyombo.
Hesabu zangu za shilingi 100 100. Yaani mpaka nipate 300,000 basi miaka 4. Sasa napanga ni mimi ndio kipanga mimi labda nyumbani kwangu sukari robo. Leo nitakula ubwabwa kidogo, lakini kusema nipange formula maisha labda mwaka 2023 nitajenga gorofa au nitanunua gari. Mimi maisha hayo sina kwa mimi. Sababu life yangu inaonekana, yani wenye maisha ya kupanga na vipato vyao vinalingana na kipato. Unaona? Wewe kama ulikuwa unafanya kazi, mfanya kazi wa serikali unachukua mshahara 700,000, unaweza ukapanga bwana miaka miwili ijayo nataka ninunue treni. Sababu ile 700,000 kila mwezi unaipata. Sasa mimi naweza kukaa mwezi mzima hata shilingi 50,000 sijashika. Mimi napata hela kula tu hapa.
Hivi hapa nikidondoka homa, hela kwenda kununua mseto sina.
Unapangaje?
Napangaje maisha yao sasa? Kwa hata kama nikiwa na homa naogopa hata kupima. Kwa sababu nitapima ndio nitaambia na UTI hapa natakiwa shilingi 20,000. Kwanza zangu saa 10 usiku mpaka sasa hivi shilingi 10,000 sijaipata. Sijakufa kiolo. Mimi homa zangu napona na Panado, nikichanganya na Aloe vera imetoka.
Lakini mjomba, kupanga sio lazima uwe una mapesa, unapanga, yani unapanga maisha ya baadaye. Sina, lakini nasema lazima tu una mipango tu, hata kama hauna hela lakini mipango inakuwepo tu mjomba.
Ndugu yangu, mipango inakuja bila pesa. Bila pesa. Sijai kuona.
Hiyo ni ajali.
Kwa sababu sasa unakuwa kama na mwandazimu sasa. Leo unapanga kitu, nataka ninunue kitu cha 400,000, wakati hata shilingi 10 mfukoni una.
Na hujui unapataje?
Unajua laki nne utaipata wapi?
Si ndio mwanzo wa wizi huo.
Kwa hiyo mimi bajeti zangu za mia mia ndio nitazipanga bwana, kesho nitaenda kununua labda
Tangawizi.
boxer pale ya kuvaa, kwa sababu boxer yangu imekwisha, nitaenda kununua boxer Kariakoo na 2,000 yangu ninayo. Lakini bajeti ya kuanzia malaki kwenda juu, sidanganyi, sijakuwa na uwezo huo.
Kuna vitu baadhi vimepanda bei huko mtaani, una habari?
Najua mafuta ya kula, sukari nasogea sogea, unga kama mchele sasa hivi 1200.
Kama nini? Unga sasa hivi kilo shilingi ngapi? Na kipindi cha nyuma?
Unga mpaka ilikuwa shilingi 800, 700, sisi tushakula unga mpaka 700. Kwa sababu leo hii unga ulikuwa tulikuwa tunanunua shilingi 700, mchele 1200. Kwa sasa hivi unga na mchele bei zimefanana. Unaona? Ukija kwenye mafuta ya kula ya 300 hata ukipaka mwili mzima hayatoshi.
Hichi kitoto.
Kidogo tu. Sasa kama tunarudi kule kule za mtu nazi uishiki, mafuta ya kula kama hayo. Kwa mtu aliye chini kama mimi naogopa mafuta, naogopa nazi. Mwendo wa chukuchuku.
Lakini chukuchuku ndo vitamin yenyewe.
Hamna vitamini, vitamini kwa enzi za wazee, utakula chakula chukuchuku lakini maji unakunywa sasa imechakachuliwa.
Mambo.
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dafa.
Nilisikia kuna jina nakuita hapa. Nani vile?
Msaga sumu hilo amenipa.
Unasaga sumu.
Nakimbiza sio kusaga sumu, kukimbiza ni kazi za jeshi.
Kazi za kukimbiza ndo zipi hizo?
Kimbiza dada sasa hivi, yani kwa mfano unaweza kupewa kitu kama unapewa labda meza hii hapa, na meza atakaende amana hapa. Pale nje pale mwenyewe anaisubiri. Unapata mtu bei unaipeleka faster pale, unakimbia mpaka pale amana unaitua na tena kuchukua nyingine. Ndio kukimbiza.
Kwa hiyo unaibeba kichwani na mkokoteni.
Utajua mimi kama utabeba kichwani, begani, bora ifike kule amana tu.
Hebu niambie, Januari watu wanalalamika, kwani mimi na Januari kawaida tu? Kwani Januari ina shida gani?
Januari na bana sana dadangu.
Kivipi?
Maisha.
Kivipi?
Maisha kutoka na kipato chetu tulichonacho, wengine kazi hatuna. Sasa kumbe watoto wanasoma uniform, madaftari, unafikiri utapata wapi? Mwenye nyumba mwenyewe akuelewa, ukimpigia saundi, hata salamu pia ukimwamkia shikamoo mwenye nyumba akuitikii.
Januari.
Anakupa mgongo wewe. Yeye hata chake apewe.
Vipi wasichana wa kipindi hiki bado wanakusumbua cha Januari?
Wala siwataki hata kuwaona.
Kwa nini?
Gharama zao ni kubwa sana. Kwanza ukiwasha simu tu anakwambia tuma na kutolea.
Januari unajua wapi kutolea?
Sasa ndio nakwambia sasa hivi tuma na kutolea. Sasa nataka tuma na kutolea, mimi nitaipata wapi tuma na kutolea? Wakati mwingine na fight hapa naondoka na 3000, 4000, 5000 peke kwangu.
Naye anataka kutolea.
Na hata kutolea mimi nitaweza wapi mambo tuma na kutolea?
Kwa hiyo wanataka kunihakikishia kwamba kipindi hiki cha Januari ukitaka kujua mume mwema mtafute Januari, kwamba anatulia hana michepuko.
Ehe, hapo sasa mambo mengine wanakuambia mimi usione na mchezo nadaiwa 10,000 na 5,000, wakati mwingine mchezo uchezi. Yelo utaipata wapi? Kutoe mchezo utoe kwa watoto.
Lakini sasa kuna wanaume pia wanachezaga michezo.
Nani?
Wanaume.
Mchezo unacheza kwa faida yako wewe mwenyewe na familia yako, wewe uendeshe maisha yako. Sio mwanamke akuletee message kwenye simu ombe mimi nadaiwa 10,000, nitumie bwana mchezo. Leo jina langu nataka litoke sijui nini, utapata wapi hiyo hela? Kazi yenyewe ziko wapi? Kazi hamna sasa hivi zimebana.
Haya. Kwa nini Uswahilini au sisi watu wa hali ya chini au hali ya kawaida katikati hatuna tabia kuwa na mipango, mikakati ya maisha? Mwaka huu Januari mpaka Februari nataka nifanye hiki na hiki, miezi mingine hiki na hiki, mpaka mwaka unaisha, mwaka unaisha najiangalia ni vitu vyangu nilivyofanya yote najitathmini. Kwa nini hatuna tabia ya kujitathmini?
Kwanza kwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe unavyoona hapa, mimi nilikuwa sikuanzia hapa. Mimi nilikuwa nasafiri sana na magari. Na kwenda Kongo, na kwenda Zimbabwe, na kwenda wapi. Badala ya corona kuingia tu ndio imesababisha mambo yote haya.
Ndio. Sasa hivi unakimbiza tu.
Nakimbiza tu. Unaona bwana? Ile hela ambayo umeweka katika biashara zangu, katika mambo yangu, inabidi ni dogo dogo kidogo kidogo mpaka imekwisha. Na kazi sasa hivi hakuna. Ndio maana maisha yamekuwa magumu sasa hivi. Unataka sana kupanga kitu, upanga na nini, kitu cha kupangia huna. Ndio tabu inakuja hapo sasa.
Mzee wangu Januari vipi nyinyi mafao mnayo bwana, hamna kulalamika njaa nini?
Na yalikuwepo lakini yamemalizika.
Ulipata lini mafao? Sema hujanitafuta.
Na sasa wewe ulikuwa haupo bado, sijui kama ushazaliwa wakati huo.
Mafao yako umechukua muda mrefu? Mwaka gani?
Nakumbuka sijui kwenye mwaka na 73 au 74.
Tume. Simama. Haya, niambie Januari vipi sasa kwa kipindi hiki sasa hivi ukikompea na miaka hiyo ya 70?
Mipango miaka hiyo bwana ilikuwa mizuri kweli. Kidogo neema zilikuwepo, lakini sasa hivi hali imezidi kuwa ngumu.
Ndio. Lakini si kidogo umejiwekeza nyumbani?
Sasa itakosekana vipi? Hiyo haikosekani. Lazima utengeneze mpango wa baadaye.
Baadaye ndio sasa hivi maandazi, chai, ugali.
Ili jikusaidia. Au hamna wasiwasi, hata kulala unalala mseleleko.
Mseleko ndio nyumba yako uliojenga kipindi hiki.
Bure. Ya wanangu sio yangu mimi.
Ah, mashallah mzee, kumbe una wanao kabisa umejenga. Kwa hiyo wewe una shida hapa.
Sina shida.
Basi endelea kula andazi narudi.
Nashukuru. Karibu na wewe.
Ah, andazi lenyewe moja nikaribia nini hapo?
Ndio nguvu yangu hiyo.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shikamoo.
Marhaba kijana wangu, da, habari yako?
Salama. Unaonekana umri umeenda lakini sauti bado ina nguvu.
Mama, mimi sauti yangu kama ilivyotumwa hivyo hivyo nilivyopewa. Ndio hivyo.
Sawa, nimekuja kukusalimia lakini pia nataka kukuambia vipi vijana wengi wanalalamika, vijana wadogo wanalalamika Januari Januari. Je, wewe mzee wangu hapa usemeje?
Mimi bwana, kuanzia mwaka jana mpaka hivi sasa naona sawa sawa tu, sioni tofauti yoyote katika hali ya Januari, sijui Februari au sijui Machi, sijui Aprili, hata mi hali yangu iko vile vile sawa sawa.
Ndio. Sawa sawa. Wasichana wengi sasa hivi wamekuwa wakiwaona wazee wamekuwa nao karibu sana kuliko vijana. Wewe unahisi kwa sababu gani?
Wasichana.
Wasichana wengi sasa hivi wazee wanaona bora urafiki na wazee kuliko vijana.
Wasichana unajua jinsi walivyo.
Unahisi kwa nini?
Sijaelewa manake wao wenyewe katika malengo yao wa wasichana.
Hebu ngoja. Mzee umesema kwa sababu gani?
Mifuko yetu sio migumu, mepesi tu kwa vitoto vidogo vidogo chencheni.
Unatoa
Tunatoa tu, wala pingamizi hatuna.
vijana.
Vijana wanakuwa wagumu, si vijana wenzi wao. Wanajidai wote wao kwa sababu wanajiona vipotabo. Sasa unajua gari bovu inasukuma na gari zima.
Kwa lazima utoe hela.
Wallah.
Mtihani. Mzee umemsikia babangu hapo sema pale.
Labda mwenzangu mfuko wake uko mwepesi, lakini mimi bwana mgumu kweli kweli manake.
Wewe una tofauti na kijana.
Bwana mimi ukinigusa ndugu yangu umegusa gari bovu kabisa, yani halina hata thamani.
Kwa nini?
Hela rafiki yangu ngumu sasa hivi. Jinsi ninavyochubuka mgongoni afu nije kutoa senti 10 yangu kukupa wewe kijana kwa sababu gani? Na mimi nyumbani ninayo.
Tuma na kutolea.
Kazi hiyo kwanza usiniambie. Au nyumbani atakula nini? Mimi nikupe ya kutumia wewe.
Na
Unaambie, bana nitumia kutolea, nitaipata wapi? Hivyo mimi nishachubuka mgongo wangu nikupe hela yako. Na kule nyumbani atakula nini wale jukuu zangu?
kwa kazi gani ulofanya?
Mama mimi nakimbiza box, unaona mgongo ulivyochubuka huu?
Hebu. Ndio.
Umeona?
I say hapo hapo ya kutolea utumi hapo.
Nakimbiza box nakimbiza box la nyanya mwanangu kama mwendazimu. Nikipata hela yangu mimi naita mfukoni, naenda kwa mke wangu nyumbani.
Ndio.
Na wajukuu zangu tunakula, ninalala pa. Sina wasiwasi.
Baridi
Baridi kabisa. Hivyo nimpe kijana, nimpe hela yangu mimi na kazi gani?
ya kutolea juu.
Ya kazi gani unanifanyia? Kazi gani kwanza nimpe hiyo hela?
Kuchubuka chubuke wewe.
Nichubuke mimi hapo ende achukue hela yangu bure. Wapi bwana? Mke wangu yupo bwana, ananisaidia.
Ndio tangawizi na andazi hapa.
Ya kutolea unatuma?
Mimi nahangaika na tangawizi.
Mimi mwenyewe nashinda tangawizi na andazi hapa.
Hapo wewe ni mtu wa
Wewe ukituma tuma na kutolea. Nitaipata wapi?
Hebu niambie, vijana wengi wa huku hawana tabia ya kujitathmini au kujiwekea malengo. Mwaka 2020 kwa mfano mimi niliplani 1 2 3 mpaka mwaka unaisha nimefanikisha. Mwaka huu una plani 1 2 3. Wewe una tabia ya kujitathmini na mwaka uliopita ulitathmini nini na nini vilikuwa au vimeyayuka au kikubwa uhai?
Ukweli mimi kujitathmini huwa najitathmini, na mwaka uliopita nilijitathmini. Sema sasa nilivyopanga viwe havikuwa, kutokana na kwamba na mchakato wa sasa hivi wa hali ya maisha jinsi uliopo. Tumeingia new year, wanasema kwamba mwaka mpya. Nimejipanga, nataka malengo yangu niliyoyataka yafanikiwe ndani ya mwaka huu mpya, nataka yafanikiwe. Ila sidhani kama yatafanikiwa au yatafeli, kutokana na mwaka jana nilipanga yakafeli, ila mwaka huu tena najaribu tena kupanga nione yatafanikiwa.
Hapo kwenye kupanga, nyumba unayoishi ni ya kupanga au uko nyumbani?
Na mipanga.
Vipi? Kodi unalipaga mwezi gani hasa?
Unaiona hii Januari da mtu. Januari hapa nitakuwa nilipe kodi. Yaani inapofika mwezi wa kwanza mimi kichwa kinaniuma. Lazima nilipe kodi.
Hasa hapo ndo kwenye ile mipango kwamba mwaka jana mpaka unaisha umeshahifadhi hela zako za kodi. Ama umesema umefeli. Kwa sababu mwenye nyumba yako unamwambia nini au unaongea naye lugha gani?
Sina cha kumwambia zaidi ya kumwambia kama nimefeli anisubiri ndani ya wiki mbili, wiki tatu nitimize hela yake niweze kumlipa. Ila cha kumwambia zaidi kwamba sijui sina pesa, sina nini, hilo siwezi. Isipokuwa zaidi ya kumwambia tu kwamba subiri ndani ya wiki mbili, wiki tatu nikutafutie kodi yako nikulipe, ila kichwa kinauma Januari.
Nimuelewa yeye.
Ya, nimuelewa.
Kwema.
Kwema aisee.
Hebu niambie unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na Saluni, umeona, ni kinyozi nanyoa, vile vile nafanya harakati za muziki.
Hebu nielekeze kwa haraka haraka, msimu gani hasa unakuwa una wateja? Maanake mwezi wa kwanza nasikia kila kitu shida, yaani watu wanasema kila kitu shida mpaka majani ya chai.
Sema si kwetu kumetofautiana sababu si kwetu shule ndo zinafunguliwa. Umeona? Shule zinafunguliwa afu tumetoka tena kwenye siku hizi nini, umeona? Kwa hiyo kidogo watu ipo vizuri. Yeah.
Huu mchezo unahitaji mnaocheza, maana naona hili bao kubwa sana, sio kama lile la kwetu la pwani lile.
Hili bado naitwa Kelam.
Kila.
Kelam. Ni mchezo ambao kidogo Waarabu Wahindi ndio mchezo wetu hii. Umeona? Yeah.
Kwa hiyo Mwarabu mweusi. Naona Mwarabu umetulia hapa.
Mwarabu mweusi.
Hebu niambie sasa. Ushanielezea kwamba sasa hivi mambo mazuri. Kwa hiyo huna shida yoyote. Sio wale watu ambao wakuanza kulalamika Januari hivi, Januari vile, jamani mpaka chumvi shida. Wewe Januari fresh.
Kwangu kidogo, umeona, siwezi kuzungumzia kusema kwamba ni fresh sana kuliko kama ile miezi ya mwezi wa 12, hii miezi ya nani, ila Januari kidogo. Yaani kidogo kwenye biashara yangu, kwa mfano kama biashara yangu mimi, umeona, hii biashara ya saloni. Ndio kwanza sasa hizi shule zinaanza kufunguliwa, umeona. Kwa hiyo kidogo maisha yanakuwa rahisi kidogo.
Kumbe nimeelewa kitu. Kuna baadhi ya sehemu na baadhi ya sehemu. Sio kila watu au sio kila wafanyabiashara wao kwao Januari ni ngumu. Kwa upande wa vinyozi kwao Januari fresh kwa sababu watoto wanaenda shule. Kwa hiyo lazima watakuja kunyoa tu, waende shule wasafi. Mzazi ukakope ukaibe, mwanao anyoe aende shule. Ndugu yangu hongera, hiyo kazi nimeipenda.
Ya, asante mashallah.
Muhimu kuweka akiba. Sio tamaduni zetu sana kujiwekea akiba au kujiwekea malengo, lakini ni muhimu ili tupunguze kidogo hata sisi wenyewe kuumiza kichwa, maana kuna muda mtu unawaza mpaka unakufa kwa pressure. Yaani umekufa huku unatembea, mwisho wa siku unagongwa na gari lakini udondoki. Jinsi gani umekuwa na ganzi. Naitwa Kamshange, mama wa Mgundini, wananiita engineer wa Uswahilini. Muhimu subscribe YouTube channel ya CLOUDSMEDIA kupata yanayojiri Mgundini kwa haraka na vipindi vingine vingi kabisa. Jamani, hamjafika India, hata ilibao hamjui kucheza, mimi nalishika mwenzangu akanishamba mchezo huo wa India.